Kwa kusupport serikali.
Kwa mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro amepongeza serikali kwa juhudi zake za kuimarisha thamani ya shilingi ya dola dhidi ya sarafu ya Kenya. Mbunge huyo anasema uwekezaji wa serikali katika sekta za kilimo na utengenezaji bidhaa umesaidia pakubwa kuhusu kuna thamani kubwa kuwa gharama ya maisha itaendelea kushuka. Aidha, amemtaka Rais Ruto kufanya mkutano na jamii ya wafanyabiashara kutatua baadhi ya changamoto zinazowakumba. Alizungumza alipokutana na wafanyabiashara wa Nyamakima hapa Nairobi.
Tumeweza kuona ya kwamba shilingi ya Kenya inazozana na ya US na saa zingine ya US inaanguka chini. And I want to assure the people of Kenya from where I sit, also as the chairman of budget, the Kenya shillings, kwa ile mikakati tumeweka, najua itaendelea na kunawiri. Na kuna sababu. Ya kwanza, tuliona ya kwamba ile maneno inafanya shilingi ya Kenya i lose value ni kwa sababu tuko na vitu mingi tunatoa nje kuliko zile tunapeleka nje. Na tuna kitu tunafanya ya kwanza inaitwa import substitution. Iko bidhaa mingi tunaweza kuza hapa ambazo tunatoa nje, na hizo sana sana ukiangalia maneno ya chakula, edible oils is the number one import in the Republic of Kenya. Ile tumefanya katika budget ni kuweka hata mbegu ya sunflower, mbegu za vitu kama canola, zile zinasaidia ukuzaji wa edible oils so that we continue substituting our imports kwa zile bidhaa wa Kenya wanakuza.
Ni afueni kwa wanawake kutoka jamii za wafugaji.